Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Juma Lokole kuweza kusema kwamba Diamond bwana ali lose appetite baada ya kuona au baada ya kumuona Zari kanenepa sana, tofauti na vile ambavyo alikuwa anaonekana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye picha, kwenye nini.
Sawa sawa.
Ndio maana sasa unaambiwa usitongoze mwanamke kupitia Instagram au kupitia
Okay. Madhara yake ndo hayo. Kwamba unaweza kutumia picha kama edit nini fresh kamaonekana ni kama kanajitengeneza di shape. Alafu kumbe kakija sa live anakuwa ni mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo bora video call. Unampigia video na unamwangalia kabisa.
Unaona? Sasa baada ya Juma Lokole kusema kwamba Diamond bwana alilose appetite kwa sababu Zari alipokuja alikuwa ameshanenepa sana, sijui nini nini na nini. Watu bwana kwa kweli wamekuja wakadondosha maoni yao tofauti tofauti. Originalist hapa amesema kwamba shikamo Juma, yaani hujakoma hata baada ya kuambiwa utafutwa kazi. Haya basi, anasema kwamba mkimuona Shaboko naomba kwamba muniite na mimi nimuone. Kwamba mkimuona huyu Ashaboko basi naomba mniite na mimi nimuone.
Muone.
Ashaboko akiingia live naomba mniite tukachukue notes, manake badala achambwe Juma, kwamba badala achambwe Jumatatu, kwamba badala achambwe Jumatatu chambwa wa Tanzania. Ana maana gani?
Baadaye
Kwamba badala achambwe Juma tutachambwa wa Tanzania.
Tanzania.
Sasa mimi Zaneti badala achambwe Jumatatu kwa sababu ameunganisha kwamba Jumatatu, kwamba badala achambwe Juma tutachambwa wa Tanzania.
Ameunganisha Jumatatu.
Baada ya hapo comment za haja ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mbona chuki kiasi hiki jamani? Kwani unene ni ugonjwa? Kwa hiyo wanene tufanyeje?
Ni hatari.
Acha.
Watu wa mind.
Watu wa mind.
Mbona chuki hivi sasa mnapitiliza sasa ya mambo sasa.
Mbona chuki kiasi hiki? Kwani unene ni ugonjwa?
Jamani, kwa wanene tufanyeje?
Kwani wanene tufanyeje? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi kuwa mnene ni dhambi jamani au? Kwa sababu kwamba kuwa mnene sio dhambi, ila Zari kwenye picha ana edit tumbo linakuwa flati na kimwili kake kinakuwa slim. Sasa watu wamemuona live jimama, lazima watu tuseme bwana. Atake asitake lazima tumzungumzie.
Aisee, Zari ana kazi aisee.
Asa kwamba laiti kama mwenyewe angejikubali wasingemzungumzia. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe kama Ashaboko, tatizo kwa Zari hakujikubali, hakukubaliana na hali yake ya unene.
Okay.
Anasema kwamba anachoposti na akiwa live ni vitu viwili tofauti kabisa. Lazima ujikubali bwana, kujikubali muhimu bwana.
Kweli.
Mwingine anasema kwamba mara nyingi inakuaga ni ugonjwa. Anasema kwamba kujazana kwa mafuta mwilini, unene huo. Kwamba unene bwana, sema unene sio dhambi, lakini unene ni ugonjwa.
Mara Ni ugonjwa. Kwa utakuwa makini sana. Ukinenepa sana usifurahie.
Usifurahie.
Usifurahie kwamba mimi ni mnene. Wewe utakuwa uangalie kwamba jinsi ya kupunguza unene wako. Ni wakati mwingine unene wako.
Jinsi ya kupunguza Huyu mwingine anasema kwamba mbona wasanii wengi tu wanajiedit, iweje Zari akujiedit iwe topic mpaka redioni?
Juma Lokole, Juma Lokole umealeta wewe. Juma Lokole kayasababisha.
Yeah.
Yote yani sababu ya Juma Lokole.
Kuna maana kwamba hata hao kina Dida wanajiedit sana tu, ila akijiedit Zari inakuwa ni mjadala kwa Watanzania. Jamani, sio poa. Kwa sababu kwamba ajikubali asipojikubali, kwamba ajikubali asijikubali inakuwasha nini shosti? Huyu mwingine akasema kwamba yeye anajidanganya kwa kujiedit akiwa Instagram. Yeah, anasema kwamba kwamba akiwa Instagram kiswara cha kitoto hicho. Akienda live anakuwa bonge la tembo.
Jamani, kwamba anajiedit akiwa Instagram, akionekana live bonge la jamani.
Anakuwa bonge la tembo. Kwa sababu kwamba hajajikubali shosti, sema una hela ya kununua simu nzuri ili ujiedit na wewe. Wacha watu waishi maisha yao bwana. Hajajikubali kitu gani?
Kitu gani ajikubalije sasa?
Sema huna hela ya kununua simu safi.
Huna pesa.
Na wewe unaojitengeneze. Maanake na yeye angekuwa anajiedit nini, anaonekana kama dada fulani hivi.
Safi. Karembo.
Unajitengeneza tumbo unapotaka mwenyewe.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ukweli kabisa, chuki, roho mbaya sana na wivu ndo unaosumbua Tanzania. Kwa sasa kwamba nyo pole sana, kwa sasa kwamba kajambe mbele huko, roho mbaya tu. Kwa sasa kwamba iwe hajiedit, she has to accept herself before others to do. Mbona Ashaboko hakuna anayemdisi na unene wake? Kajikubali. Sasa yeye kila leo ni filters tu, anaboa bwana.
Huku si huku timu gani huku?
Huku ni timu Changanyikeni.
Yaani huku ni inaitwa Changanyikeni. Unajua kuna mtaa inaitwa Changanyikeni? Ndio huku sasa kwa yani maana kila mtu na kuna Zari anatokea moja moja. Timu Zari anatokea moja moja anamtetea, lakini wanatokea ukimtetea moja, akija moja anatokea 10 kumpondea yule mtetea. Ni hatari sana.
Huyu mwingine akisema kwamba mimi mnene na sijawahi lazwa wala kumeza dawa, labda Panadol tu.
Kwamba unene sio ugonjwa.
Sasa kwamba tatizo watu wanakalili vibaya. Kwanza kwamba wewe unahisi kila ugonjwa ni mpaka ulazwe. Nenda kwa daktari yeyote mzuri kafanye consultation. Kama hutoambiwa ujitahidi kupungua. Kama ni mnene kweli, na sio kitu cha kuchukulia simple tu. Cause complications zake endapo zitatokea ni mbaya sana. Usione sifa kujaza mifuta mwilini. Mimi ni mnene sana tu, but nafanya juhudi za kupungua. Hey!
Kwamba yeye ni mnene, aweze kupungua.
ni mnene, lakini anafanya juhudi za kupungua. Unene unaweza sasa hivi ukajiona uko fresh, lakini kwa baadaye ikaja kuwa
Ikakuletea madhara makubwa sana. Safi sana.
Is that true?
Kabisa. Anatoa ushauri mzuri. Kwa maana yake ukiwa mnene tengeneza njia ambayo mwenyewe utakuwa una ubalance mwili wako. Kama ni kumcheki Tanasha, unaona Tanasha anaoga kuna vidawa vyake anatumia. Unamcheki Tanasha, nichekie basi hata boksi mbili hapo, mimi napiga mdogo mdogo. Kama ni Zari za Boss Lady zile anaanza kusafisha utumbo, unamcheki Zari za Boss Lady ambaye pia kwa maana yake Zari inaonekana sasa hajapungua sasa kivo.
Naam.
Zari mbona anatumia na dawa kabisa afu bado au ndo kweli ndo kipindi kile alikuwa bongo, alikuwa hajaanza kutumia.
Alikuwa hajaanza kutumia.
Sawa sawa.
Ndio kawaida kwamba mimi nikitaka kupungua ni bwana dakika
Napungua nikitaka yani mimi ni maamuzi yangu, nikitaka kupungua hata kesho kutwa unashangaa tu umeshapungua. Pamoto ni hatari sana.
Kwa hiyo Diamond labda Zari akishapungua atarudiana.
Zari labda Diamond anaweza karudisha moyo, lakini Zari akawa ameshatoa moyo wake, hataki tena. Kama alivyosema, kwa sababu yeye ndo alishawahi kusema kwamba hataki kurudiana na Mondi. Kwa hiyo sidhani kama anaweza karudiana, lakini huenda angekuja ni kamdada fulani hivi kamodo kadogo kadogo, Mondi angemshawishi mpaka angerudiana.
Umeingia sasa kwamba jamani, hata mimi mwenyewe waga najiuliza sana kwa sababu kwamba we niwache bwana na unene wangu, wewe nenda gym, acha nife basi, sababu wakonda wataishi nawe jiwe, kwamba wakonda wataishi wawe jiwe, acha ninenepe. Kwamba wakonda ndo wale kwamba wembamba.
Wembamba. Wataishi wawe jiwe.
Kwamba wakonda wataishi wawe jiwe.
Nikajua makonda.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.